Dini mbalimbali tena, upendo na amani. Nafikiri nitachukua muda mfupi sana kuweza kutoa maelezo haya kwa sababu kwanza ya maelezo mazuri yaliyotolewa na mkurugenzi pamoja na Mchungaji Kalinga wakati anatoa tafakari ile. Kwa hivyo itabidi niwe very brief, na tumeona tutoe maelezo kidogo kwa sababu washiriki wengi ni watu ambao tumekuwa nao katika mikutano mbalimbali na walikuweko mwaka jana na wengine tumekuwa nao vikao fulani mwaka huu, lakini wako baadhi ambao hawajashiriki vikao hivi. Tulitaka kuelezea hasa hii mbinu ambayo tunaitumia ya interfaith katika kufanya kazi hapa Tanzania kama Norwegian Church Aid. Toka mwaka 2005 tulipofungua ofisi yetu Dar es Salaam, tulianza kufanya kazi. Wabia wetu wakubwa katika kufanya kazi hapa Tanzania ni taasisi za kidini. Na hii inatokana kwamba taasisi yetu pia imeundwa na makanisa kule Norway. Kwa hivyo taasisi za kidini na Norwegian Church Aid tunazungumza lugha moja ya upendo na amani. Dini zote zinazungumza lugha hiyo. Kwa hivyo tunaposhirikiana na taasisi za kidini, sisi tunajiona kwamba tuko nyumbani. Kwa hivyo kwa hapa Tanzania tunashirikiana tukiona kwamba madhehebu makubwa yako mawili, na Waislamu tuna Wakristo. Kwa hivyo tunashirikiana nao katika shughuli zetu. Tuko na BAKWATA, katibu mkuu, tuko na CCT, tuko na Baraza la Maaskofu na pia tuko na KKT kwenye maeneo kadhaa. Na kwa pamoja tumekuwa tunafanya kazi katika wilaya mbalimbali hapa Tanzania, na waliamua kwamba taasisi hizi kwa pamoja waliamua kwamba kama BAKWATA yuko Bagamoyo, basi KKT na Baraza la Maaskofu wasiwe tena Bagamoyo, waende sehemu nyingine, lakini katika ile wilaya hiyo taasisi iunde kamati ya viongozi wa dini mbalimbali ambayo itasimamia zile shughuli za pale wilayani kuhakikisha kwamba shughuli zile hazitachukua tu, hazitalenga tu Waislamu, zitalenga madhehebu yote, Wakristo na Waislamu na wale wasiokuwa na dini, kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayeachwa katika zile shughuli ambazo zinatekelezwa katika wilaya ile. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza, tuna kamati za wilaya Interfaith Committee ziko 37. Tukichukulia kwa mfano BAKWATA wako Korogwe, wako Bagamoyo, wana kamati pale za interfaith. Lakini BAKWATA kwa nyuma pia waliunda kamati za interfaith Manyoni, waliunda kamati za interfaith kule Lindi. BAKWATA wameunda hizo kamati za interfaith. Tukija Baraza la Maaskofu wameunda kule Temeke, wameunda Mbozi, wameunda Ludewa, wako Kasulu, wako Njombe, wako Mtwara. Wameunda kamati hizo kwenye zile wilaya wanazofanyia kazi. Kwa hivyo kamati hizo zimechukua, kwa mfano kule Mbozi, mwenyekiti wa kamati ile huwa ni shehe, si lazima atoke tena kwenye dhehebu lile. Tukija kwa mfano CCT, wako Chunya, wako Same, wako Gairo, wako Bahi, wako Kiteto, walikuwa Mbalizi na Geita, na kote wameunda kamati za interfaith katika wilaya ile. Tukija ELCT Northern Diocese, wako Siha, wako Hai, wako Rombo, wako pale Moshi, wako Mwanga, wako Babati, wako Karatu, na kote wameunda kamati za interfaith. Tukija ELCT Mbulu, wako Mbulu, wako Hanang. Tukija ELCT Coast, wako Kibiti na ambayo inaungana na Rufiji, wako Pemba, wako Zanzibar, wako hapo Ilala.
Kwa hivyo tukitizama kwa pamoja tuna hizo kamati zinafika 37 katika wilaya, lakini pamoja na hizo tuna wengine wameunda za mkoa. Tuna kamati ya mkoa wa Kilimanjaro ambayo imekuwa inafanya kazi nzuri sana, na tumeona kwamba zinapokuwa katika ngazi ya mkoa inakuwa vizuri kwa sababu zile wilaya zinakuwa na mlezi. Tumekuwa zamani tulikuwa CCT walikuwa na kamati Tanga, lakini wameondoka, ilikuwa ni ya mkoa. Walikuwa na ya Kigoma ya mkoa, wanayo ya Mwanza, pamoja na kwamba shirikiana nao, lakini ziko kamati katika ngazi za mikoa. Lakini tuna pia mapartners wengine pamoja na kuwa kwenye wilaya wameunda pia kamati kwenye kata. Wako ambao wameenda mpaka kwenye kata, wako ambao wameenda mpaka kwenye vijiji, lakini ni vichache sana. Lakini tuna kamati pia za wanawake, tuna WIN kwenye wilaya kadhaa. Tumeona kuna Siha, tunajua kwamba iko Mbozi, tunajua ziko Kasulu, tunajua ziko kule Mbulu. Ziko kamati pia za kina mama, kwa sababu tuliona kwamba katika kamati zile za interfaith za viongozi wa dini katika wilaya, kwa kawaida yetu viongozi wetu wengi ni kina baba. Kwa hivyo ili tuweze kupata na kina mama wa kutosha, tumeunda za kina mama ili tuweze kupata wanachama wa kuingia kwenye zile za wilaya kutoka kwenye hizi kamati za kina mama. Ziko pia za vijana, kwa sababu tumeona pia kamati zile vijana sio wengi. Kwa hivyo kwa namna ya pekee tuna wilaya kadhaa ambazo zimeunda kamati za vijana. Najua kwamba Korogwe ipo, najua kule Bagamoyo ipo, najua kule Moshi ipo, najua na maeneo mengine mengi, lakini zinakuja pia na za vijana ili kuhakikisha kwamba hatuwaachi pembeni. Kwa hivyo kwa mtizamo huu ni kwamba shughuli zote tunazozifanya katika jamii hapa Tanzania pamoja na taasisi za kidini zinalenga hasa kukwamua jamii kwenye umaskini. Tunaelewa kwamba umaskini ni adui ambaye tumekuwa tunatembea naye toka nchi imepata uhuru mpaka sasa hivi. Kwa hivyo ni adui sio mdogo. Tuko wote jamani. Kwa hivyo katika kupambana naye katika miradi mbalimbali tunayoifanya, tumeunda hizi kamati katika level hizi za district, level za region, lakini pia katika jamii kuna kamati zimeundwa. Kuna vikundi viko kwenye jamii na vikundi vile vinajumuisha watu wa dini mbalimbali, ni interfaith groups. Tunavyo vikundi hivi vya kiuchumi ambavyo ni vikoba, tunavyo vikundi ambavyo vinafuatilia rasilimali za umma, public expenditure tracking groups. Tunazo kamati pia zinazoshughulika na masuala ya kusaidia kutoa msaada wa kisheria, paralegals, ziko kwenye jamii. Tuna pia vikundi ambavyo tunaita cluster za wakulima na wafugaji, na vikundi vyote hivi ni interfaith katika jamii. Kwa hivyo tunaona kwamba hizi structure na miundo hii imeanza chini kabisa, kutoka kwenye jamii tunakuja kwenye hizi kamati za interfaith, lakini tunayo pia katika ngazi ya taifa. Katika ngazi ya taifa tuna kitu tunakiita Interfaith Standing Committee ya viongozi wa dini. Wanatoka BAKWATA, wanatoka CCT, wanatoka TEC, na wenyewe wanafanya hasa masuala ya utetezi kwenye masuala mbalimbali. Wale ambao mmekuwa mnasikiliza kwenye vyombo vya habari, mmeona taarifa nyingi ambazo wameziandika katika ngazi ya taifa. Kwa hivyo wale wanafanya sasa kazi ya utetezi ya masuala yote ya kijamii ambayo yanashughulikiwa na hizi jamii huku chini, na hasa swala la mwanzo walifanya hasa kwenye utatuzi kwenye masuala ya madini, mliwasikia sana, si ndio? Sasa hivi wako kwenye masuala ya hifadhi ya jamii, mmewasikia sana. Kwa hivyo ninachotaka kusema ni kwamba shughuli zinazofanywa na viongozi wa dini ambao ni washirika wa Norwegian Church hapa Tanzania zina upana wake, na tuko kwenye maeneo yote kama tulivyosema, lakini tunawategemea sana viongozi wa dini kwa sababu Amezungumza mkurugenzi kwamba mnaweza kuhamisha milima, mnaweza kuhamisha milima, na tumeona kazi nyingi zilizofanywa na kamati hizi zimekuwa na mafanikio makubwa, kwa sababu ni kazi ambazo hazimfikirii mtu binafsi kama kiongozi, zinafikiria jamii, mnawasemea wanyonge. Tuko wote jamani? Kwa hivyo hii ndio picha ambayo nilitaka tutoe kujua kwamba tumetoka wapi, tunafanya vitu gani. Kwa hivyo tunapokutana tena hapa tunataka najua kwamba wengine wametoka kwenye ngazi za mikoa, lakini lengo letu ni kwamba kamati hizi ambazo zimeundwa, viongozi wale wa mikoa kwenye maeneo yale waweze pia kushiriki kwenye shughuli hizi na waweze kusimamia, kwa sababu wakipata matatizo kwenye wilaya, kwenye kata, nyinyi viongozi wao katika ngazi nyingine ya juu ndio mtakao kuwa mnawasaidia. Kwa hivyo tungependa tuwe pamoja katika gurudumu hili, kama alivyosema mkurugenzi, tusimwache yoyote pembeni. Mlima huu na dude hili kubwa la taasisi za kidini, mnapotembea msiache chochote pembeni, wanyonge wale na watu wengine, tuende kwa pamoja. Nafikiri kwa hayo, naomba niishie hapo. Hizi mada zinazoendelea nafikiri zitatoa mwangaza zaidi. Asanteni sana.